Welcome back. Thank you for staying with Weekend at 1. Let's continue informing you. Now, men across the country have been urged to prioritize regular medical checkups to help detect potential health risks early. The head of non-communicable diseases at Gatundu Level 5 Hospital in Kiambu County, Dr. Pauline Wangui, is concerned about the high number of men avoiding medical screenings. She noted that this poor health-seeking behavior often leads to the progression of diseases. Dr. Wangui has attributed this trend to a variety of factors, including men's overconfidence, discomfort with seeking female doctors, and a tendency to downplay the severity of their symptoms.
Anina mĩaka ĩrĩ ũnyitithanie na namba ya kĩbandĩ rĩothe wakira weciria ũhoro wa NHIF.
Niliangalia nikaona wazee wengi wanakufa kabla hawajafikisha miaka 70, na ukiangalia hata hapa ni wazee wachache sana wamefikisha 80 years, sababu ukiangalia wamama hata wako na miaka 100 na kitu, sababu wamama wanaenda hospitali, lakini wazee waendi, wanaogopa. So siku ya leo nikasema tukuje, tusiogope, tuwe tunaona madaktari wetu wawe wanatusaidia, na ningeomba serikali itenge pesa ya wazee wawe wanatibiwa.
Wazee mara mingi wakija hospitali, wengi tunatibu huku kwa medical wards. Unapata mzee amekuja wakati ugonjwa imekuwa imemzidi sana na anakosa kupona.
We have picked around like 5 patients who are on mitishamba as a way of treating, and we are trying to explain. Today we are working like we are at that level where we explain how does the disease come about.
Moving on, Embu residents have been cautioned against falling